Sehemu ya wanahabari ni utamaduni mpya tumeanza kujifunza kwa wenzetu, na mimi nawahakikishia utamaduni huu tutauendeleza. Sio kwamba baada ya mashindano haya sasa sehemu ya wanahabari basi itakuwa ni ya kila mtu kuweka miguu juu pale. Hapana, ile sehemu itabakia wanahabari, tutaiheshimu hivyo. Kwa hiyo mwanahabari yote anajua kwamba sehemu yake ni ile pale, unaweza kuandika ukamaliza mambo yako yote pale pale. Tuna ukumbi wa wanahabari, tutauendeleza kwa ukumbi wa wanahabari kuweza kutumia taarifa mbalimbali, kwa sababu tumekuja kugundua mafanikio makubwa tunayapata kwenye maandalizi haya kutokana na ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka vyombo vya habari vya Tanzania, na sisi lazima tuendeleze utamaduni wa kuwapa nafasi maalum wanahabari wetu. Tunayoyaona hapa tumeyaona jana Chamazi, na wenzetu wamekamilisha vizuri kama ambavyo sisi tulivyokamilisha hapa. Na ni waombe tu wanahabari wote wa michezo Tanzania, hii ni fursa yenu nyie, fursa yenu vile vile sio tu kuripoti, kuandikia mashindano kwa hapa, lakini vile kuona michezo ya kimataifa inaendeshwaje, maana watakuja wanahabari kutoka nje wengi tu. Kwa hiyo kukaa nao, kubadilishana nao mawazo. Kwa hiyo mimi niwaombe wale ambao hawajakamilisha kujiandikisha wafanye hivyo. Najua kuna masharti, lazima uwe na press card, hiyo lazima uwe nayo kama mwanahabari, lazima uwe na passport mpya au passport ya zamani lakini ambayo haijapitiliza muda wake. Sasa wale ambao hawana passport, hii ndio fursa. Ninawaomba leo wote waende online kuomba, na wale ambao watakuwa wamepokewa maombi yao, mimi kesho mchana nitataka majina yao. Mimi nimuombe Kamishna Jenerali wa Uhamiaji atupe sasa kipaumbele katika kupata hizo passports. Sasa hata mwanahabari ambaye pengine yeye anaandika tu habari za mahakamani wapi, anaweza kachomeka chomeka kidogo, ndio fursa yenyewe hiyo, tutasaidia kupeleka hayo maombi tupate, kwa sababu wanahabari wetu kwa kweli lazima wawe na passport. Ni kitu muhimu sana, muda wote unaweza kusafiri. Kwa hiyo tutaomba maalum kupitishwa, lakini nasikia baada ya kupata hiyo passport kuna maombi maalum sasa CAF. Mimi nitatumia nafasi yangu ya waziri kuomba wenzetu kwamba hawa walichelewa, Tanzania ni kubwa, kwa hiyo uongo sio mzuri sana, lakini kwamba ni kubwa, wengi wametokea Mtwara na sehemu za mbali, Mbeya huko, Tunduma, wamekuja au wametoka Kongwe kuripoti mzigo au Bukoba. Ya, kwa hiyo na Kyela sawa. Ya, kwa hiyo pengine hii ndio itakuwa fursa kuomba wenzetu wafungulie dirisha kidogo tupate wengine vitambulisho zaidi. Sio vizuri kwa mwanahabari wa michezo eti tunaisikia michezo kwa kumsikiliza Kiio kutoka kwenye akitangaza kwenye TV. Sio vizuri. Inabidi na wewe uwepo hata kama huwezi kuandika kitu chochote. Ni uzoefu, ni experience ndio tunataka kila mtu awe nayo.
Mheshimiwa Waziri, kwa hili la waandishi wa habari katika eneo lao katika uwanja wa Taifa limeonekana kuwa gumu sana katika michezo ya Simba.
Ndio
Sio unaweza kukaza nini na hili?
michezo ya Simba kuitokea nini?
Sehemu ya waandishi wa habari wanakuwa wanaketi mashabiki.
Ndio tumeanza jamani utaratibu huo. Tena nafikiri sasa hivi wanahabari na nyinyi wenyewe lazima kulinda eneo lenu kwa wivu wa hali ya juu sana. Kwa sababu mkizoea na nyinyi kusukuma sukuma mnakaa pembeni, ndio shauri yenu. Ile sehemu tunataka kesho, kesho kutwa, hata kama wanahabari wako 20 ibakie wazi vile vile. Maana tunaanza sasa utaratibu wa kutoa tickets kwa namba. Tumeanza polepole. Tufika kufikia hapa mahali ambapo kila mtu lazima ukae kwenye tiketi namba yako. Namba hiyo haitatolewa kwa mtu ambaye sio mwanahabari. Sio kwa namba maalum. Kwa tufike mahali hata kama wanahabari wako wanne, basi waache eneo lote lile limejaa, lakini ile sehemu ya wanahabari ibaki wazi. Ndio utaratibu, ndio ustaarabu wenyewe huo. Tuanze kujifunza sasa. Kwa hiyo kama mchezo wa